Hapa tulikuwa kwenye harakati za kuhama location moja kwenda location nyingine. Hapa kuna Ntemi. Eti mtoto wake anaitwa nani?
Teddy.
Teddy. Teddy? Who is Teddy?
Teddy ndo mtoto wa Ntemi ambaye ni msumbufu kwenye hili jambo na anasumbua paswa kichwa.
Akandeti. Ah, ka Teddy ndo ako.
Ako kwenye maji.
Hey, kama kawaida.
Hii aka eti ndo Kajere.
Kaongo. Kajele ni Kaongo.
Aka ndo kanani?
Niko na Manageri, anaitwa Manageri.
Manageri.
Niko na Kajere Kaongo na
Kale kadada kake na nani?
Kadada yake na Zena, niko na shemeji yangu.
kadada kake na Zena Kaseli.
Ah.
Siku hizi yuko upande wangu.
Okay, Shemwela.
Unajua tena
Tinapendana na shemeji.
nimemuelewa Jeremia.
Jamani, Mzee Simoni atanioa mwaka huu.
Hawezi kukuua, tuko upande wako.
Wote napenda. Jamani. Aje.
Kasafari haka mtazamaji unavyokaona ni kasafari ka Ntemi kakiwa kanaelekea kwenye TV. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya kukapokea wewe uliyesimama hapo ukitaka kuwasha channel yako unayojiandaa kuangalia. Kantemi kanakuja hapo kako safarini.
Kama haka ni kasafari kama tumaini.
Kama tumaini ya Ntemi.
Kule tulikokomea unaendelea kwa mbele.
Unaendelea
Tunaenda mpaka kwa Ntemi kunywa maziwa ya mgando.
ya mgando. Na kisha tunachukua katamthilia haka. Unawaona hao watu wako kwenye kasafari ka Ntemi.
Hao watu wako kwenye safari ya matumaini, unaowaona hao. So mchezo. Hii ndo Ntemi OG, Ntemi Group. Ntemi mwenyewe yule pale amebeba na kabegi kake, kafanyaje?
Unamuona yule mshamba pale aliyebeba begi jeusi yule. Yule ndiye Ntemi. Washamba siku zote wanatembea na fimbo, maana fimbo ndo tangazo la wachunga ng'ombe. Ye mwenyewe ana akili za king'ombe ng'ombe, si unamuona kwenye Ntemi?
Naam. Ndio. Ruatan. Ruatan.
Baada ya kumwambia hivyo, Diana alijibu wazazi waliuawa na majambazi kutoka Kasamwa. Ndipo Shakila alituma mashushushu wake.
Huyo sasa ndo Ntemi anasimulia movie hiyo, au sio?
Ndipo Shakila aliweza kumuuliza Diana baada ya kugundua wazazi wake waliuawa.
Ehe.
Shakila alikuwa na roho mbaya, hata akikutana na sisimizi hamwachi. Ndivyo aliweza kukubaliana na Diana, sasa tunaenda kwenda kulipiza kisasi.
Baba.
Walikubaliana kijiji cha Kasamwa wanaenda kukiteketeza. Ndipo waliweza kupiga magoti na kusali, wakashikana mkono na kukubaliana. Dada, sasa hivi tunakwenda kuilipua Kasamwa, hakuna kuacha hata mbuzi.